Mheshimiwa Spika, kuna athari kubwa, kuna vifo vinatokea kila mwaka zaidi. Sasa hivi ni zaidi ya 15 wameshafariki kuanzia mwaka jana, lakini pia kuna ulemavu wa kudumu na uharibifu wa mazao inapelekea kuwa na njaa kali sana. Mheshimiwa Spika, lakini pia hata huduma za jamii, watoto hawaendi shule, lakini pia shughuli za uchumi hazifanyiki vizuri kwa sababu ya wanyama tembo. Inabidi watu mubaki majumbani kwenu, wanyama ndovu wanasumbua sana katika mkoa wetu. Mheshimiwa Spika, kwenye eneo la kifuta jasho na kifuta machozi bado jambo hili halifanyiki vizuri kwa mkoa wa Lindi. Nikitolea mfano wilaya ya Nachingwea, taarifa niliyoipata hapa hadi Septemba mwaka 2022 ndio imelipwa mwisho hapo. Lakini kuanzia hapo hadi leo bado hakuna kifuta machozi wala kifuta jasho. Hii ni hatari sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kazi kubwa inafanyika na wizara hii. Ilifanya kazi kubwa ya kupeleka helikopta kule kuwasaka wale tembo, kuwapeleka kule kwenye mbuga. Lakini na sasa hivi jitihada kubwa imefanyika Wizara ya Maliasili na Utalii wakishirikiana na Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa kwa kutengeneza hili bomu baridi. Ni jambo jema sana. Lakini bado ni kazi inayoendelea kufanyika kwa muda tu. Yaani ni suluhisho la muda tu Mheshimiwa Spika. Tunalinganisha sisi Wanalindi, Wanachingwea tunalinganisha ni sawa pia kama vile helikopta ilivyofanya kazi. Imetumia gharama kubwa, imewafukuza wale tembo, imewapeleka kule kwenye mbuga, lakini bado wamerudi tena. Mheshimiwa Spika, kwa hiyo hata ili bomu baridi itaenda kufanya hivyo hivyo. Unakuwa tembo wako Nachingwea kwa mfano, unafukuza na lile bomu, sana sana wataenda Ruangwa au wataenda Liwale au wataenda Tunduru au wataenda huko na Mtumbo kwa ndugu yangu Vita Kawawa, bado wanazunguka zunguka pale pale. Lakini hata wakienda mbugani bado kule kwenye hifadhi hawatachelewa, wanarudi tena. Mheshimiwa Spika, mimi nawaomba wizara kutumia taasisi yao ile ya TAWIRI waendelee kufanya bado utafiti ili tupate suluhisho la kudumu. Wanapoenda kule mbugani kuna nini kule? Kwa nini kinachowafanya wale tembo warudi tena kwenye jamii, kwenye makazi ya watu? Mheshimiwa Spika, maeneo yale tunayoishi sisi kule Nachingwea, iwe Liwale, iwe huku Mchinga, huku Ruangwa, maeneo yale bado hata babu na babu waliendelea kuishi maeneo yale. Hatujaenda kuwashambulia, hatujaenda kukaa makazi ya wanyama. Wale wanyama ndio wanakuja maeneo yetu. Kuna nini kule kwenye mbuga wanachokimbia? Kuna njaa, kuna ng'ombe wengi wameenda kule, ile mbuga zao zimeshambuliwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, ili swala la bomu mimi naliafiki ni vizuri sana. Vijana wetu wametafiti vizuri sana na wamekuja na suluhisho, lakini suluhisho hili sio la kudumu. Mheshimiwa Spika, nini sasa kifanyike? Watafute, wapate mbadala, wapate suluhisho la kudumu la kuwafanya wale tembo ama ndovu wabaki maeneo yao siku zote. Lakini pia sisi Wanalindi tunaomba kifuta jasho na kifuta machozi kitolewe kwa wakati. Mheshimiwa Spika, hali kule nyumbani sio shwari, hali mkoa wa Lindi sio shwari kwa wilaya zake zote. Mimi naomba Mheshimiwa Waziri na naibu wako, naomba tuende bunge hili likiisha, tuende mkatoe neno kule kwa wananchi wetu, wawasikie nyinyi wenyewe, wawaone nyinyi wenyewe, kwa sababu kila tunapoenda wanasema sisi hatuwaambii nyinyi, sisi hatufikishi jambo hili. Angalau mkienda kule inaleta faraja kidogo mnapoonekana. Wale wananchi kule walioathirika na wanyama hawa ndovu hawa, angalau wanapata faraja. Fikiria, hebu fikiria tu Mheshimiwa Waziri, familia yako imemkosa mtu ambaye aliyekuwa anatafuta chakula ndani ya familia.
Familia yako imekosa mazao, kila kitu hawana kitu, unategemea hao watu watakuwaje? Lakini mnapokuwepo pale, Mheshimiwa Waziri, unaposema sasa leo nimekuja ndugu zangu, nimekuja kuwasikiliza, angalau wanafarijika kuliko wanakuona tu hivi kwenye TV tu, Angellah Kairuki hawakuoni, Mheshimiwa Kitandula hawakuoni. Sasa hapa tunafikia wapi? Hata watu wale wanakosa imani. Mheshimiwa Spika, kama hakutakuwa na jambo la kutuambia sisi Wanalindi kuhusu fidia, kuhusu kifuta machozi, kwa kweli mimi jioni hiyo, kama ni tunafunga hii jioni mjadala huu, mimi kwa kweli sitaunga mkono hoja. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika, asante sana.